Kuna jambo ambalo nimelichunguza, nimeliona linafanana kati ya watu wasioamini na watu walioamini. Linawakuta pamoja, ni changamoto inayowakuta wote kwa pamoja kwa wakati mmoja. Changamoto hii inasababishwa na jambo fulani gumu sana. Kwa wasioamini, changamoto hii inatokana na kukatishwa tamaa na yale yanayotarajiwa kutokuja kama yalivyotarajiwa. Hii changamoto kwa walioamini inasababishwa na kukatishwa tamaa na yale wanayoyatarajia kutokuja kwa ule wakati ambao wao wanautarajia. Neno la Mungu linazungumza katika kitabu kile cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12. Inasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Naomba nitoe mfano kutoka kwenye andiko hili. Baba Ibrahim, Mungu alimpenda sana na akaandika mazuri yake mengi, lakini pia Mungu aliruhusu yaandikwe au yaandikwe changamoto aliyokutana nayo, japokuwa alikuwa baba wa imani. Kuna wakati ambao Mungu alimtoa Uru ya Wakaldayo, Iraq ya leo, akamwambia nakupeleka katika nchi ambayo natakiwa nikupeleke, ila njoo kwanza nikuonyeshe nchi fulani utaenda kuirithi. Akakubaliana, na kutokea hapo akaanza kuishi maisha ya imani ya kumwamini Mungu katika kile ambacho alimwambia, ikiwemo kuirithi ile nchi yeye na kizazi chake. Na aliendelea kumwamini Mungu, lakini ulikuja wakati ambao wengi tunafahamu hiyo story, alipata shaka kidogo, na unaweza ukasema ni halali kwa sababu ya umri wake na mazingira wakati ule. Akashauriwa na mama na akakubali, akatekeleza ule ushauri wake. Baada ya pale, wengi tunafahamu kinachotokea. Lakini nini kinachompelekea bado aendelee kuitwa baba wa imani? Si tu kwa sababu ya lile tukio la kwenda kumtoa Isaka. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 9 inaeleza ya kwamba Mungu alifunga agano na Ibrahim kwa sababu aliuona moyo wake kuwa mwaminifu. Kilichompelekea afunge naye agano, alijua Ibrahim ni mtu mwaminifu, kwa haijalishi itakuwaje, atakuwa mwaminifu. Na kwa sababu hiyo, mahali pengine andiko linaeleza ya kwamba Ibrahim aliendelea kuiona ile ahadi hata kabla hajaipokea, hata kabla hajaipokea aliendelea kuiona ile ahadi. Hapa tena ni katika kipindi ambacho baada ya yeye kukosea, alafu akaja akarekebisha, alafu akaendelea kuishi maisha ya kuiona ile ahadi mpaka akaja akaipokea. Shida haipo kwenye ahadi ambayo Mungu aliisema. Shida kwa huyu ambaye anaipokea hii ahadi ilikuwa ni namna gani hii ahadi itakuja kutokea, kwa sababu anaipokea hii ahadi alitafsiri tofauti na Mungu alivyotaka kutafsiri. Alilolitarajia lilikawia kulingana na muda wake. Kwa sababu hiyo moyo uliugua, na moyo ulipougua akafanya maamuzi ambayo yalimgharimu. Lakini Biblia inasema bado huyu mtu hakuacha kuamini, aliendelea kuiangalia ile ahadi. Hapo ni mahali pengine tena. Hayo ni mambo mawili tofauti kwa mtu mmoja. Kuna wakati alishindwa kusubiria akafanya uamuzi, na kuna wakati alikubali kusubiria mpaka jambo likatokea. Wapendwa wengi au jamii kubwa ya watu walioamini na hata watu wasioamini wamekutana na aina ya changamoto za kiafya zinazodhihirika katika mwili, lakini chanzo chake zikiwa ni athari za kifikra na kihisia kwa sababu ya kutokuendelea kuliamini neno la Mungu kama Mungu alivyosema. Lakini ishu si kuliamini neno la Mungu katika ahadi ya Mungu juu ya atafanya nini kwa muhusika, bali Mungu ni nani kwa muhusika. Zipo changamoto nyingi kwa uchunguzi mdogo nilioufanya zinazowakumba jamii ya watu walioamini, na ni changamoto ambazo zinaanzia katika hisia na katika akili, alafu zinakwenda kuvuruga na kuharibu viungo vya mwilini, na inawapelekea hawa waliomwamini Mungu wasote katika baadhi ya mambo, kwa sababu walilolitarajia kulingana na tafsiri limekawia. Kwa sababu hiyo moyo ukachoka, moyo badala ya kwenda ukawa unaburuzika. Mara zote kinachopelekea neno la Mungu lisiaminike ni mtazamo hasi, kinyume cha neno la Mungu. Hata linapokuja wazo la kwamba nataka nimjue Mungu, kinachokuja cha kwanza sehemu kubwa ni mtazamo hasi, kinyume cha kumjua huyo Mungu.